Bebi, mimi kesho naenda Moshi.
Mbona ghafla sana? Unaenda Moshi kufanya nini?
Jamani mume wangu, kwani umesahau kila ikifika Disemba lazima Wachaga wote tuende nyumbani?
Hizo sifa za kwenda Moshi Disemba umeanza lini? Maana tangu nikuoe huu ni mwaka wa 5 na sijawahi kukuona ukienda Moshi hata Disemba moja.
Wala sio sifa mume wangu, mimi naenda tu kumsapoti mama, si unajua sasa hivi kabaki peke yake pale nyumbani.
Basi kama unaenda kumsapoti mama yako, twende wote ili angalau na mimi nibadili mazingira.
Sasa tukienda wote ni nani atabaki kulinda nyumba ukizingatia msimu huu wa sikukuu matukio ya wizi yanakuwa mengi?
Basi kama vipi mwambie mama aje huku mjini ili tusherehekee wote sikukuu.
Sasa mume wangu, unaona unataka kutuvurugia utamaduni wetu na kunidhalilisha.
Nimekuvurugia utamaduni kivipi?
Yaani Disemba watu wanatoka maeneo mbalimbali kwenda Moshi, halafu unataka nimtoe mama Moshi nimlete huku, watu si wataona mimi ni mjinga.
Basi mke wangu, nimekuruhusu uende. Mimi nitabaki hapa kulinda nyumba.
Haya ndo maneno sasa, ngoja niende nikajiandae na safari.
Oh, kumbe ni wewe mama. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Mimi si jambo, naona umekuja kututembelea.
Ndiyo mwanangu, nimeamua kuja kula sikukuu, maana naona nyie mmegoma kabisa kuja Moshi kama wenzenu.
Mbona cha usiku alikuja huko tangu tarehe 21 na alinipigia akaniambia kuwa amefika salama.
Alikuambia amefika kwangu?
Ndiyo, aliniambia amefika kwako. Tena nikamwomba niongee na wewe ila akaniambia uko bize unatengeneza mbege.
Huyo mtoto kashaanza kuwa tapeli, hebu mpigie simu.
Sawa, ngoja nimpigie.
Halo,
Halo mke wangu, uko wapi sasa hivi?
nipo nyumbani kwa mama.
Mbona mama yako yuko huku mjini?
Tatizo lako bebi, huniamini. Mbona mimi niko nyumbani namsaidia mama kufua nguo zake za kanisani?
Wewe cha usiku, hebu acha uongo. Nguo zangu za kanisani nimekuja nazo huku kwenu kula sikukuu.
Kwani mimi nimesema nafua nguo zako?
Wewe si umesema unafua nguo za mama na mimi si ndo mama yako?
Mama, hauko peke yako bwana, mimi nafua nguo za mama wa ubatizo.